Shalom shalom, rafiki yangu kipenzi, popote pale ulipo na unaponisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba pasipo Yesu hakika hakuna sababu ya maisha. Kwa sababu hizi, kama hauna Yesu, kama haujampokea Yesu, na kama hauna mpango wa kumjua Yesu, unapoteza muda wako na unachelewa kuliko chochote. Safari ya maisha ambayo yalikuwa yamepoteana, yameharibika, wengine wana kansa, wengine wana ukimwi, wengine wana magonjwa sugu, wengine wana mapepo makali ambayo yameletea matatizo. Suluhu pekee ni Bwana Yesu. Bila kujali una dini gani, Muislamu, Kristo, ukimwamini Yesu, yeye haangalii dini yako, anachoangalia ni imani yako. Sasa imani ni pale unaposikiliza neno lake kwamba neno linasema waliponywa wote, na unapoamini leo unapona. Maisha ni safari ambayo unahitaji ujue tiketi ya maisha yako, tiketi ya ufalme wa mbinguni, tiketi ya uponyaji wako, tiketi ya uhai wako, tiketi ya furaha yako, tiketi ya amani yako, tiketi ya ulinzi wako, tiketi ya familia yako, tiketi, tiketi, tiketi. Unapokuwa hauna tiketi, ukipanda kwenye gari utashushwa, au ukifika unaweza upelekwe polisi. Sasa usipokuwa Yesu, ina maana hutopata njia hata ya kupanda hilo gari. Maana safari ya mbinguni ili uweze kunyakuliwa, Yesu ndo atakayekuja kunyakua. Yesu ndo atakayefufua, maana yeye ndo ameyashinda mauti na amepata ufunguo wa kuzimu na mauti. Kwa sababu gani amepata? Ni kwa sababu ametoa mwili wake. Ametoa mwili wake. Hakuwa mwenye dhambi, lakini amekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo akatufanyia mapatanisho, akafanyia upatanisho na Baba yetu ili tuweze kushinda ile dhambi tuliyoifanya tukajitenga na Mungu. Kwa sababu mwanadamu anapotenda dhambi, ina maana amejiengua kwenye ulinzi wa Mungu, ina maana amekuwa mali ya shetani. Kwa sababu shetani alimwasi Mungu na yeye akatupwa akapewa ufalme wake, ina maana yeye anaungana na wale ambao wanamwasi Mungu. Sasa kama ukiona umetenda dhambi, ina maana umetoka kwenye ufalme wa Mungu, umeingia kwenye ufalme wa shetani. Kwa hiyo wewe ni mali ya shetani. Kwa hiyo shetani anaweza kukufanyia chochote, na kazi ya shetani, kusoma Yohana 10:10, ni kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu ndo pekee anayetupa uzima kisha tuwe nao. Sasa baada ya kuona dhambi ya mwanadamu imekuwa kubwa na watu wanazidi kuumia wengi na hakuna msamaha, hata kama watu wanauawa, wanapigwa mawe, wanafanywaje kwenye sheria ya Musa, hakuna kinachoendelea. Basi ikabidi sasa aone amzae mwanae kwa kutuma roho wake akae ndani ya tumbo la mwanamke ambaye ni Mariamu. Kwa hiyo siku miezi 9 mtoto akazaliwa. Ina maana roho wake akazaliwa hapa duniani. Ana mwili, kwa sababu hakuna roho inayoweza kukaa duniani bila mwili. Ndio maana hata mapepo yanakaa kwa watu, ndio maana shetani anakaa kwa watu, lakini pia Mungu anakaa kwa watu. Kama mimi nayemtumikia Mungu, ina maana roho wa Mungu yuko ndani yangu. Lakini wewe ukiwa unamtumikia shetani, ina maana roho wa shetani anakaa ndani yako. Kwa sababu duniani hapa, kulingana na sheria ya Mungu, hakuna roho inayoruhusiwa kuwa inatembea na inaonekana kwa macho. Ndio maana unaweza uombe, roho wa Mungu atalipuka kupitia mtu, au pepo litalipuka kupitia mtu, au pepo linaweza lipuke kupitia kitu, au hata nguo, au hata pete, au roho wa Mungu jinsi alivyomtokea Musa kwenye kijiti cha moto. Hebu angalia. Kwa hiyo Mungu ni Mungu ambaye anaweza kukaa sehemu yoyote. Ndio maana hata unaona watumishi anaweza kuombea maji ili roho wa Mungu akae ndani ya maji. Ndio maana Mungu mtumishi anaweza kuombea mafuta, roho wa Mungu akae kwenye mafuta. Ndio maana mtumishi anaweza kuombea chumvi, anaweza kuombea nguo, kama Paulo alipoombea vitambaa, watu roho wa Mungu akabeba, watu wakapona. Ndio maana unaona Elisha akaombea chumvi, chumvi wakaenda wakaitumia, ina maana ikapoza yale maji. Tunaona Yesu alikuwa anachukua udongo anapaka, anamtupia, alafu anamwambia nenda ukanawe. Ndio maana Naamani aliweza kuombewa na Elisha. Elisha akamwambia nenda ukanawe kwenye birika, kwenye mto Jordan. Na mto Jordan tunaujua ni mto ambao sana sana umebarikiwa, kwa hiyo ulikuwa na roho wa Mungu. Kwa hiyo tunaona jinsi malaika walikuwa wakitibua maji na wakitibu. Lakini Yesu aliweza kufanya miujiza yake mwenyewe kwa sababu alikuwa kwenye mwili.
Na sisi tunaweza kufanya miujiza kwa sababu tunakuwa kwenye mwili, ina maana tunabeba Roho wa Mungu. Anayefanya kazi sio miili yetu, anayefanya kazi ni Roho wa Mungu. Yesu alipokuwa duniani hakutibu yeye kama Yesu, bali Roho wa Mungu aliyeko ndani yake. Ndio maana alikuwa kila neno lake linasema, mimi nafanya mapenzi ya Baba, anayoyatuma ndio ninayoyafanya, anayonielekeza ndio ninayoyatenda. Kwa hiyo Yesu yeye kama mwili hakuwa na uwezo wa kufanya chochote, ila Roho wake Mungu ndiye alikuwa ndani yake anafanya kila kitu. Kwa hiyo hayo yote Yesu aliyafanya. Lakini alipofufuka katika wafu, ina maana akafisha ule mwili. Kwa hiyo anaweza kufanya chochote Yesu. Anaweza kutembea mzima mzima hata duniani, kwa sababu baada ya kufufuka aliweza kuja kukaa, aliweza kuingia ndani ya nyumba. Kwa hiyo yeye ni Mungu ambaye ameweza kuwa na mwili, hapo hapo akawa na roho, hapo hapo akawa na nafsi. Mungu yeye ni Mungu anayeweza kukaa kwa namna yoyote. Kwa hiyo basi, yeye kwa sababu amekaa kwenye ufalme wake mbinguni, ndio maana akaacha roho wake. Sasa roho wake sisi akawekewa ndani ya mioyo yetu ili aweze kuzungumza na kila mtu. Kwa sababu Yesu angekuja kimwili, aanze kututembelea kimwili, aonekane kwa watu kimwili, ina maana asingeweza kuwahudumia watu wake na kuwafundisha njia zake. Lakini kwa sababu anaweza awe Marai Amerika, anaweza awe Tanzania, anaweza awe Japani, kwa muda huo huo, ndio maana akatengeneza roho ikawa ni roho. Sasa ile roho ina maana inakaa ndani ya moyo wa kila mwanadamu. Sasa mwanadamu anapompokea yeye, maneno yake akayapokea akayakubali, ina maana roho yule anaanza kumuongoza mwanadamu yule. Lakini mwanadamu yule asipoenenda kwa misingi ya kimungu, roho yule hatomsaidia chochote, bali roho wa shetani ndo atakayeingia baada ya roho wa Mungu. Kwa hiyo maisha yako ni wewe kuchagua unamtumikia nani ili uongozwe na nani kwenye maisha yako. Mimi nimekufundisha haya, ni elimu ambayo inawezekana ulikuwa hujui, lakini itakusaidia sana kumjua sana Yesu, kujua ufalme wa Mungu unafanyaje kazi, kujua Roho wa Mungu anafanyaje kazi, ili uanze kutembea na uhakika na kuanza kumpendeza Yesu Kristo, kwani yeye ndo njia pekee na uzima wa maisha yako. Roho Mtakatifu anakupenda kwa jina la Yesu, na wapenda. Malaika wa Bwana wanawapenda kwa jina la Yesu. Baba yetu kipenzi anawapenda. We love you. Thank you for watching in Jesus' name. Amen. Shalom.